Runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa wa matangazo tukiwa wikendi. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Jamari Shokano Alemoloto pamoja naye Achiza Katera, na tuweze kuanza na habari hii ya furaha. Sharma Chifuliru Aganze, mpashaji habari kunako redio televisheni Ngoma ya Kivu, amefunga pingu za maisha yeye pamoja na mpendwa wake Eme Evodi. Harakati za kiserikali zimeendeshwa kunako ofisi ya mtaa wa Ibanda tukiwa mjini Bukavu. Kwa namna hiyo, redio televisheni Ngoma ya Kivu imemtakia mpashaji habari wao pamoja na mke wake kila laheri na fanaka. Habari zingine ni kwamba siku ya kwanza tarehe 30 itaanzishwa mtihani wa kiserikali kipindi cha mwisho mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanaosubiriwa ni wanafunzi 33,307, 33,707. Kati yao mnakuwa wanawake 17,647 na wanaume wanakuwa 16,600. Senta zitakazotumika zitakuwa senta 94 kama jinsi tumejulishwa wakati wa harakati za maandalizi zilizoendeshwa mjini Bukavu.
Inspekta jimboni Kivu ya Kusini wa elimu anajulisha kwamba yote yako tayari ili wanafunzi waendeshe mtihani tarehe 13 Agosti hadi Alhamisi 2 Septemba 2021. Kwa nafasi hiyo, inspekta huyo mkuu wa EPSP Joseph Ndiangenda anaalika wanafunzi wa darasa la 6 waweze kujiweka tayari kupambana mashindano hayo, sababu yote ni mambo wamefunzwa darasani.
Sisi ku jimbo yetu ya Sud Kivu 1 tuko na yapata wanafunzi 33,707. Ndani ya hiyo kuna bafille 17,647 na ba garçon 16,060. Bote batafanya mashindano ndani ya centre 97 au 97. Alors sisi tuliweza kuhimiza wa chef ya centre kwa kuweza kuheshimu sheria za ukingo contre coronavirus, watoto kuvaa barakoa obligatoire, kuweza kukuwa na mafasi ya kusukua kunawa kuosha mikono, kuweza kutia watoto ndani ya masale kubwa juu ya kuevite propagation.
Kwa siku ya kwanza, wanafunzi hayo wataendesha mtihani wa kiutamaduni, itafuatwa na sayansi pamoja na mambo mengine kama vile lugha. IPP mkoani Kivu ya Kusini ya kwanza anasema watasisitiza sana kuhusu maswala ya kuziba njia dhidi ya COVID-19.
Habari zingine ni kwamba umoja wa wanachuo wanaosomea mambo ya mlimo kunako Iseave upande wa Mushweshwe tukiwa Walungu wanalaumu hali ambayo kamati yao inakuwa ikitumikisha pesa ambazo zinakuwa zikitolewa. Mnamo maongezi na wapashaji habari wa runinga hii ndiko wameongea yote hayo.
Kwa wanachuo hao wanalaumu kuona kuna pesa ambazo kamati inapokea toka wanachuo kunako Iseave Pawalungu, lakini wanachuo hawafaidiki lolote kwa malipo hayo.
Tunakutana banatupandisha makuta par rapport na zengine masomo, bako natuongezea makuta 10 dolare juu ya mafrais ase ya examen, na japo ile 10 dolare iko mafrais académiques. Bako natupatia mafrais zetuko alipa zenye hatuko babénéficiaires bazo, na kuko mafrais zengine zetunalipa na japo banatulipishazo comme frais de connexe, na japo ziko mafrais académiques. Ndio maana tunaomba kuwakuu Watutoshee hizo makuta zote ambao wako natuongezea, tulipe sawasawa na zengine masomo.
Alipojadiliana na wapashaji habari wa Radio Televisheni Ngoma ya Kivu, kiongozi mkuu wa Iseave Pamushweshwe anatupilia mbali mashtaka yote dhidi yake. Huyu anabaini ya kwamba hakuna hata mambo kama na hayo kunako Iseave Walungu. Wanachuo hao yote waliotaja ni ruma za mtupu na kupenda kuchafua jina lake.
Mnamo habari zingine ni kwamba serikali kwa ngazi ya juu imechagua kwa mara nyingine kuweza kuongezwa kwa hali ya dharura mnamo eneo ambazo kumetangazwa hali hiyo ya dharura, ikiwa mkoa wa Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Utakumbuka kwamba mnamo siku zilizopita waziri wa kwanza nchini Kongo ya Kidemokrasia ambaye ni Sama Lukonde aliwahi kuendesha mwenyewe nyayo zake mnamo eneo hizo, ikiwa upande wa Bunia, Beni pamoja na ngambo za Ituri, nafasi ambapo alipokelewa na kiongozi wa MONUSCO wa eneo hizo zote mbili. Alichukua muda wa kuongea na wakaaji upande wa Ocha, ambako aliambia wakaaji waweze kusapoti kazi inayoendeshwa nalo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kusaka manyatura ambao wanazidi kuleta usalama mdogo mnamo kona hizo za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kisha kuwasili kwake mjini Kinshasa siku ya pili, hali hiyo imeonekana kuchaguliwa kwamba ni lazima hali ya dharura iweze kuendelea ili waachie jeshi la taifa muda wa kufanya kazi yake ipaswavyo na kuweze kuwa ripoti za amani katika eneo hizo. Ripoti za mkasa wa moto zimeripotiwa ilikuwa jana kuamkia leo upande wa Industriel, ikiwa eneo limoja la useremala ambapo mbao zinakuwa zikishonwa pamoja na mengineyo, imeonekana kushika moto ikiwa majira ya usiku wa jana kuanzia saa 7 za usiku, na moto ulionekana kuja kuzimishwa majira ya saa 11:30 za alfajiri. Kutokana na yote hayo, baadhi ya vitu vimeonekana kuharibika mnamo kiwanda hicho cha useremala, ikiwemo duka la vyuma ama kenkeri pamoja na eneo lingine la kutengeneza sabuni ama savonnerie, vyote vimeonekana kuteketea na kugeuka majifu. Vijana wa mahali pamoja na gari za kuzima moto walisaidiana kwa pamoja ili moto usiendelee kutapanywa eneo zingine, na ndipo nyumba zilizokuwa pembezoni zilionekana kupona. Tujulishe kwamba mjini Bukavu ripoti za mikasa ya moto zinakuwa zikiripotiwa kila leo na nyingi vyanzo hubaki bila kujulikana. Tuhitimishe na habari za michezo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunako mpira wa vikapu upande wa Afro Basketball, ikiwa upande wa Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeonekana kupoteza mbele ya timu ya Angola. Utakumbuka kwamba DRC mechi yao ya kwanza waliwahi kucheza na Amavubi ya Rwanda wakapoteza. Mechi ya pili walicheza Ijumaa dhidi ya Cape Verde, DRC ikapata ushindi, na mechi ya mwisho ilikuwa leo tarehe 28 Agosti 2021 na DRC imeonekana kupoteza mchezo wao na kushindwa kujikatia tiketi ya kushiriki fainali ya mashindano hayo. Na tukirudi hapa mjini Bukavu, timu ya Etoile du Kivu ambayo kwa sasa inajumuika katika timu zitakazocheza ligi ya kwanza Linafoot nchini Kongo ya Kidemokrasia imeendesha mechi ya kirafiki dhidi ya Ibanda Sport, timu ambayo inajumuika katika Linafoot daraja la pili jimboni Kivu ya Kusini. Mechi hiyo imeisha magoli 3-1 kwa faida ya timu ya Ibanda Sport. La ziada tuna mtazamaji wa runinga yetu, tunasema asante uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati. Mungu akubariki.